Ebana tajiri, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Ebana, leo natangaza kijiji cha nyumba. Nyumba hizi hapa kwa wale wafanya biashara ambao wanapenda nyumba za kupangisha apartment. Leo nakuletea kijiji cha nyumba. Kama unavyoona. Ebana, hizi nyumba zote zinauzwa ambazo unaziona hapa. Zote zinauzwa. Na kila nyumba moja inatakiwa milioni 35. Nyumba ya kwanza hii hapa inauzwa milioni 35. Hii nyumba imejengwa kwa ramani ya vyumba vitatu vya kulala. Kimoja ni master bedroom, ina sitting room, ina dining, ina jiko, ina store, ina public toilet. Bei yake ni milioni 35. Milioni 35 kwa kila nyumba moja. Ukitaka nyumba zote tisa basi inakuwa milioni 100, milioni 315. Milioni 315 kwa nyumba zote tisa, ila kwa kila nyumba ni milioni 35. Pia kuna maongezi. Hii hapa ni nyumba ya kwanza mdau wangu. Nyumba yetu ya pili hii hapa nayo imejengwa kwa ramani ya vyumba vitatu. Nyumba zote zina vyumba vitatu. Kimoja ni master bedroom, sitting room, dining room, jiko, store na public toilet. Na kila nyumba ina nafasi ya kupaki gari mbili. Unaweza kila nyumba ukajengea fence ikawa inajitegemea na gari tatu hadi mbili zinaingia ndani. Kama unavyoona nyumba ya tatu hii hapa. Nyumba ya tatu hii hapa. Nyumba yetu ya nne hii hapa mdau wangu. Hii hapa nyumba ya nne. Nyumba ya nne hii hapa. Nyumba ya tano hii hapa. Zote zinauzwa hizi. Kila nyumba moja ni milioni 35, maongezi yapo. Hii hapa ni nyumba ya tano hii. Nyumba ya tano hii hapa. Nyumba ya tano, nyumba ya sita hii hapa mdau wangu. Yes, nyumba ya sita mdau wangu. Kila nyumba ni milioni 35 tu za Kitanzania. Nyumba ya saba hii hapa. Kama wewe mfanyabiashara, mwekezaji, nyumba hizi hapa safi kabisa kwa ajili ya kupangisha. Unachukua zote hizi, unazimalizia, unaweka wapangaji. Nyumba ya saba hii hapa. Kama unavyoona mdau wangu. Nyumba ya saba hii hapa. Nyumba ya saba. Nyumba ya nane hii hapa. Nyumba ya nane hii hapa mdau wangu. Nyumba hii hapa ya nane. Nyumba ya tisa hii hapa ambayo bado haijaskimiwa. Naingia kwenye nyumba ya kwanza hii hapa, nyumba ambayo ni kuoneshe mchoro wake. Ramani yake zinafanana kama unavyoona. Kuingia unakutana na sitting room. Huku unakutana na dining. Hapa unakutana na jiko. Hapa unakutana na chumba cha kwanza. Hapa unakutana na public toilet. Hapa unakutana na chumba cha pili, na huku unakutana na chumba cha tatu ambacho ni master bedroom. Nyumba zote tisa zinafanana ramani. Na bei yake ni moja, milioni 35 kwa kila nyumba. Maongezi hapo. Unaruhusiwa kununua nyumba moja moja au ukanunua zote. Asanteni sana.